Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video moja hivi. Hii video bwana ni video kutoka kwenye wimbo mmoja wa Diamond Platnumz. So kwenye ile video bwana, video Vixen inavyoonekana ni kwamba alikuwa amepewa dola azishikilie au analingishia kwenye ile video na nini kupamba video, lakini ile video Vixen inavyoonekana ni kwamba sijui maskini wa Mungu alikuwa na shida, si unajua tena maisha unaweza kukuta anapewa pesa azilingishie wakati yeye ana shida, so akaamua kuficha dola moja, yani noti moja ya dola ambazo alikuwa amepewa azishikilie, akaficha kwenye maziwa. Kitu ambacho kiukweli watu wengi wameweza kumshambulia huyo mdada video queen huyo kuonekana ni mwizi na ameharibu kazi yake. So inavyoonekana ni dola mia mia hizo. So akaona bwana, hapa nikificha dola moja, hapa nikificha noti moja ya dola manake nitakuwa na 230,000, au sio? Kwa rate ya 2300. Unaona bwana, exchange rate ya 2300. Kwa hiyo manake kwa 2300 manake ana 230,000. Kwa akaona wacha binye kidogo manake akijumuisha jumuisha na kimshahara ambacho atakuwa amepewa kwenye kazi ile, manake ni kwamba atakuwa amefikisha fikisha kidogo kahela kazuri kazuri, maisha yataenda. Lakini sasa kwa bahati mbaya ndo hivyo, kamera ikawa imemnasa, alafu pia editor wa hii video hakuedit pale ambapo huyo mdada anaonekana anaiba ile pesa, so akawa ameiachia hivyo hivyo. Sasa kama ambavyo hebu nadhani tuione, alafu tusome hapa maoni ya watu wanasema nini.
Knocking, knocking, cheka kidogo metafu. Knocking, knocking, cheka kidogo metafu. Knocking, knocking, cheka kidogo metafu.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema Sofia ameroa, akaja akasema kwamba du, aibu maskini wa Mungu, aibu. Sofia ameloa, naye ni video queen, video vixen, ambapo bwana kwa upande wake naye anaupiga mwingi kweli kweli. So Sofia anasema aibu maskini wa Mungu, aibu kweli kweli, aibu sana. Huyu akaja akasema kwamba shida hawapewi hela nzuri. Huyu akaja akasema kwamba unawalipaga wewe. Huyu akaja akasema kweli uliosema wewe upo karibu na mastaa, alafu wanasema ni hela fake. Hebu waambie ni real money, waache kukariri muziki wa zamani. Wasanii hawakupi kwamba wasanii hawakuwa na pesa, lakini kwa sasa hivi wana pesa, ndio sababu walishuti na pesa. Kwamba lakini sasa hivi wana pesa. Wasanii wa zamani hawakuwa na pesa, ndio sababu walikuwa na shuti na pesa bandia. Sasa hii hela ipo, mbona walishuti tu, mbona wajishuti na makaratasi wakati pesa ipo watu bwana. So huyu hapa manake nadhani ameweza kujibu kuhusiana na watu wengi kudai kwamba hizo ni pesa bandia, lakini watu wanasema ni pesa really. Zamani ndio walikuwa na shuti na mapesa bandia, lakini sasa hivi wanashuti na pesa kweli kweli. Huyu akaja akasema dola 100 kibongobongo ni kama 200,000 na ushare. Anasema kwamba so kaona bora fedhea kuliko kuacha hii pesa. Yakaja akasema fanya mchezo na njaa nini wewe, hasa kwamba watu hapo kazini sio poa. Mwingine pia akaja akasema ina maana director hakuliona hilo jamani. Huyu akaja akasema kwamba ndo hapo sasa ise. Kwa sasa kwamba director yeye alikuwa busy na kuangalia Diamond Platnumz. Yakaja akasema maskini anajua ni pesa OG, kumbe feki. Huyu akaja akasema sio feki, ni real money hizo. Huyu akaja akasema wewe unahisi hizo wewe unahisi video zote au mavideo queen wanapewaga pesa feki, wengine wanapewaga pesa OG. Kwa sasa kwamba mwanamke kujiongeza ise. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo, kula nina wanawake tuwe nao makini ise. Huyu akaja akasema yupo kazini mwache. Kwa sasa kwamba siku hizi wanawake ni wezi jamani. Huyu akaja akasema huenda director alimwambia fanya kama unaficha.
Huyu akaja akasema wewe ndio umewaza mbali se, kwamba bwana hilo wazo la huyu mwanamke kuficha hiyo dola, manake huyu hapa anasema ni wazo kutoka kwa director kwamba alimwambia afanye kama anaficha. Mwingine pia akaja akasema siku hizi wanawake ni wezi jamani. Huyu akaja akasema kwamba aliwaokota kitambaa tatizo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba dola 100 ni sawa na 200,000 na upumbavu. Aisee, bora lawama babwe. Akaja akasema kwamba demu wa kona ba huyo. Huyu akaja akasema kweli wanatembezewa moto wa kifuu na feki dola. Akaja akasema kwamba ni nini anaficha kondomu au? Huyu akaja akasema zingatia maokoto. Akaja akasema kwamba do fear woman. Kwamba bwana muogope mwanamke. Huyu akaja akasema kwamba maokoto. Akaja akasema da, watoto wa mjini hao waizi kinoma. Huyu akaja akasema zingatia maokoto wewe. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba unaficha hivyo alafu Mondi akitoka hapo anakwambia twende nikakule. Anakukuta na dola 100 yake. Anasema kwamba kwa chichu. Mwingine akaja akasema Diamond hali mtu mikwala tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema hii peji kamwe siwezi kuifuatilia tena. Huyu akaja akasema ni wewe ndio mhusika nini? Huyu akaja akasema kwamba vyovyote vile ni poa tu. Huyu akaja akasema kwamba kajikata mapema kabla hajapigwa kalenda. Huyu akaja akasema unyama ni mwingi, unyama ni mwingi kweli kweli. So huyu hapa anasema kwamba hapo manake kuficha hiyo dola 100 yake it means kwamba yeye kajikataa mapema kabla mambo mengi hayajaanza. Pesa zenu sasa tutawapa baada ya 1 week. Pesa zenu sasa tutawapa baada ya video kutoka. Pesa zenu sasa sijui nini nini nini. Manake yeye hapo kajikataa mapema kwa sasa hivi yeye anasikilizia tu mchongo utakuwaje. So yeah, ndio hivyo. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.